Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, watu wote walikuwa wanasubiria kuisikia kauli ya P_FUNK Majani. P_FUNK Majani atazungumza nini kuhusiana na mrembo wake Paula, lakini pia P_FUNK Majani atafanya nini kuhusiana na hili tatizo ambalo mtoto wake ameweza kukumbana nalo. So ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo karibia kila mmoja alikuwa anaitegemea. Nadhani pia Miss Billion ni moja kati ya kauli ambayo alikuwa ameisubiria. Miss Billion,
Mm?
niambie kwa upande wako kama mzazi, ulikuwa unategemea kitu gani ambacho Majani atakiongea kabla hii ambayo ameiweka?
Kiukweli naweza kusema sikutegemea chochote.
Hukutegemea chochote.
Mhm.
Mimi
Nasema sikutegemea chochote kwa sababu sio mtu wa kuongea ongea, sio mtu wa kuandika andika vitu kwenye mitandao kabisa.
ndiyo P_FUNK, Ni mtu wa kufanyaje, kupiga ngumi?
Ah, ila umesema wewe, lakini mi ninachojua sio mtu wa kuongea ongea.
Ni noma sana. Mwana Hasbillion ni bwana P_FUNK Majani ametumia mtandao wake mama zaidi wa Instagram. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho ameweza kukifanya, kuweza kuwajulisha wana HAS_BILLION wote kwamba yanayoendelea ameyaona, lakini alichokifanya ameweza kutuwekea alama nyeusi kama ambavyo mnaona wote hapo. Na mara baada ya kuweza kutuwekea alama nyeusi, alichoweza kukifanya pia hakuweza kuandika kitu chochote kile. Nilikuwa nategemea kwamba labda ataongea chochote kile, lakini pia yeye mwenyewe hajaamua kufanya vile ambavyo watu walikuwa wanasikiliza. Alichokifanya P_FUNK Majani, ameposti alama nyeusi then akaondoka zake. Sasa sijajua hii inatupa tafasiri gani kwa tatizo ambalo mtoto wake ameweza kukutana nalo. Je, hii alama nyeusi inaweza ikawa inaashiria kwamba maybe kuna kitu kibaya kinakuja, ama hii alama nyeusi inaweza ikaashiria kwamba ameona tatizo na analifuatilia kwa undani zaidi? Labda isikize maoni kwanza Miss Billion kabla mimi sijaendelea na kile ambacho ningetamani kuambia wana HAS_BILLION.
Unajua shida inakuja, mtu unashindwa hata kuelewa zaidi ni pale ambapo hata comment hakutaka mtu atoe maoni yake.
Ni kitu gani? Na ni moja kati ya vitu ambavyo nitaka niwaambie watu. Unajua da amefunga sehemu ya comments.
Yes, amefunga sehemu ya comment. Yaani sehemu ni mtu ambaye hakuhitaji hata mtu atoe chochote kile. Hakuhitaji hata mtu a comment jambo lolote lile. Yeye amejua tu like na posti, nadhani ujumbe mmeuona.
Ndio. Ujumbe wameuona na umeonekana.
Ujumbe mmeuona, lakini kuhusu
Maazimio anacheka kwa sababu moja. Unajua P_FUNK Majani ni sehemu ya watu ambao kama mlisikiliza baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza kwa Diamond Platnumz alipofanyiwa interview, alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanajibu shortcut sana. Na kwa hiki ambacho kimejitokeza pia hapa leo cha yeye kuweza kuposti na kufunga ujumbe, bwana yeye huenda kuna mambo mengi sana na tafakari yeye binafsi.
na kuhusiana kama nilivyokwambia, P_FUNK, I mean, Majani sio mtu wa kuongea ongea.
Ndio.
Yaani sio yule mtu wa kuongea. Na sio mtu yule wa kuongea kwa maana gani? Hata kusema ya kwamba amejibu shortcut.
Ndio.
Pengine hajajibu shortcut. Amejibu kwa sababu hahitaji kuzungumzia jambo lolote lile.
Ndio.
Yes.
Yes, so Mwana HAS_BILLION bwana alichokifanya yeye ameweza kutuwekea posti nyeusi, na mara baada ya kuweza kuweka post nyeusi akafunga na comment kabisa, mtu yeyote asiweze kuona kitu chochote. Na hii imekuja mara ya pili. Jana pia aliweza kuweka post nyeusi na akafunga pia comment, na ni kitu ambacho kimenishtua na kimeshtua mtandao, kwa sababu kila mmoja anajiuliza ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Kwa sababu jana mimi niliiona mara baada ya kuweza kujitokeza hii, ikabidi nikae kimya, kwa sababu nijaribu kutafuta comment zilipokuwa sikuona kitu chochote. Nikajaribu pia kufikiria anawaza nini, nikasema labda nijipe muda, huenda kuna kitu ambacho kitakuja, halafu wakati tunafanya hii nitawajumuishia wana HAS_BILLION kuhusiana na post ya jana pamoja na hii ambayo pia ameiweka leo.
Ndo kama navyokwambia, yaendelee yote, wajibizane yote, Yaani waongee watu wote, aongee Harmonize, aongee Kajala, aongee yule msemaji wa RAYVANY, aongee msemaji wa Harmonize, aongee msemaji wa familia, yeye yuko kimya.
Ndio. Ndio. Huyo ndo nani?
Huyo ndo P_FUNK Majani.
Ndo P-Funk Majani akijibu
Kunatokea nini?
Instagram itachafuka. Yeah, mi naombea pia Mwenyezi Mungu ampe busara pia, kwa sababu tunatambua kwamba hili jambo tayari lishafika sehemu salama, discussion zinafanyika sehemu salama, lakini pia watu ambao wanahusika wao wenyewe pia nadhani tunaona sasa hivi wana utulivu mkubwa. Nadhani kila mmoja analitatua kwa upande wake, so iko sehemu nzuri sana. Kwa upande wangu pia ningeweza kusisitiza kwamba, ama ningeweza kuomba pia, kama ameamua kufanya hivi, kukaa kimya, basi Mungu amjalie aendelee kukaa kimya.
Aendelee.
Unajua
Na hata akiongea basi aongee tu kwa namna ambayo haitaonekana tofauti. Yaani kwa namna nzuri, yes, kwa namna nzuri.
haitoweza kuleta madhara. Okay. So Mwanasbilo ni bwana, hiyo ndo hali ambayo inaendelea sasa hivi, na kwa wale ambao hawafahamu tu ni kwamba kwa upande wa mama mzazi wa PAULA, yani mzazi mwenza na P_FUNK Majani, namzungumzia Kajala, je, kwa namna moja ama nyingine amesharifikisha hili jambo sehemu kubwa sana, kwa sababu amefanikiwa mpaka kuweza kuripoti kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Nadhani pia tumeweza kupata nafasi wote wa kuweza kuiangalia, ila haikuwa peke yake, alikuwa ameambatana na baadhi ya watu wengine.
Of course, nadhani tumeshawasogezea habari kwenye habari iliyopita, wameona ya
Yeah, kwa wale labda tu ambao hawajaitazama ile somba ya kuweza kufahamishwa pia.
okay, wafahamishe
Yeah, ni kwamba aliyekuwa, sijajua kama alikuwa ni mke by the way, maana sikujua kama alifunga ndoa ama kama hawakufunga.
ni mzazi mwenzie.
Ni mzazi mwenzi, walikutana kupata mtoto.
By the way, alikuwa ni Kajala, Harmonize, PAULA, lakini pia na washirika wengine wa karibu.
So Mwanasbilo unaweza ukawa unaona mzazi mwenza na Majani ambaye ni PAULA, amini ni mama wa PAULA, anamzungumzia Kajala, aliweza yeye kupata nafasi ya kuweza kwenda kuripoti kwenye kituo cha polisi. By the way, haikuwa leo, tokea jana tuliweza kuona baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinamuonesha Harmonize akihaha, yaani alikuwa anahaha kuhangaikia hili jambo kuhakikisha kwamba linafanikiwa. So waliweza kufika kwenye kituo cha polisi, na alipofika pale wakaripoti kama ambavyo ilikuwa inaonesha video. Nadhani pia huenda kuna video ambazo umeziona sana kwenye YouTube channel hii ya HBTV, kwa sababu tushawawekea, zimeonyesha ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wanapigana kuhakikisha kwamba ile haki ambayo wao walikuwa wanaiwaza inapatikana. Sasa kwa upande wa P_FUNK Majani ndo hivyo, ameamua kukaa kimya, na wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza, basi na uhakika kwa 100% atakuwa ametambua ni nini ambacho kinaendelea. Ujumbe wa P_FUNK Majani ndo huo, kimya na giza ndo kitu ambacho ameamua kukifanya. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kuwasogezea kila update, lakini kazi ya Miss Billion ni kuhakikisha kwamba anawasisitiza jambo moja tu.
Ya msisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza ile alama ya kengele ambayo inakuwa inajitokeza hapo na kubonyeza lile neno la mwanzo kabisa all notifications kwa ajili ya update zote kutoka hapa HBTV.
Ndio. Ndio. Endelea kwa sehemu.
Usisahau kusubscribe, kulike na